Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto mzuri ambaye unanisikiliza na wewe mzazi, mlezi, Mungu awabariki sana. Niwakaribishe kwenye kipindi cha siku hii ya leo. Basi tutakwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya kufungua kwa ajili ya kipindi hiki, alafu tuweze kuendelea. Mtakatifu Mungu unayetawala na kumiliki, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba Mungu kwa neema yako hii ambayo umetujalia, endelea kuyafunua maarifa yako kupitia Roho Mtakatifu na ya kuwafikia watu wako katika jina la Yesu. Mungu, naomba endelea kutufundisha kwa usahihi. Roho Mtakatifu, tunaomba nguvu ya kuendelea kuyaishi haya mafundisho, na msaidie yule mtoto na mzazi na mlezi ambaye ananisikiliza, ukampe neema ya kutembea sawasawa na mafundisho ambayo Mungu unaendelea kuyafundisha kupitia vipindi vyetu hivi kila siku Jumamosi. Mungu, unasema kwenye neno lako ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Basi Mungu, kupitia maarifa haya watoto wetu wakawe salama, vizazi vyetu vikawe salama katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wetu, tunakushukuru sana kwa kutuunga mkono na asante sana kwa kutuombea. Nimeshawahi kusema hapa mara nyingi kwamba maombi ni ya muhimu kwenye utumishi wowote, kwenye huduma yoyote. Maombi ni kitu cha muhimu sana. Takumbuka hata Yesu alipokuwa pale bustanini Getsemane, aliwasisitiza sana wanafunzi wake, akawaambia, naomba muombe na mimi, kesheni hapa walau hata saa moja tuweze kusaidiana kuomba. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye unatuombea, wewe mtoto ambaye unatuombea, Mungu akubariki, endelea kufanya hivyo, ipo baraka yako. Lakini pia hata wewe mzazi mlezi ambaye unafanya hivyo, tunakushukuru. Tuombee kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu kwa mafundisho sahihi ya neno la Mungu, ili kizazi chetu baada ya sisi kiendelee kuwa salama kwa maarifa ya neno la Mungu. Pia mzazi, nikushukuru kwa ajili ya sadaka yako ambayo unaendelea kuituma. Wapo watu kwa kweli, ni Mungu awabariki. Yaani tunashukuru, niseme tunashukuru. Yaani wakati mwingine kwa namna ya tafsiri yako moyoni unaona unaweza kwamba unafanya kitu kidogo, lakini kwetu sisi kinatutia moyo, kinatupa nguvu ya kuendelea mbele kabisa. Mungu akubariki sana. Sasa tunaendelea na somo la amri kumi za Mungu, na leo ni kipindi chetu cha tatu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vilivyokwisha kupita, na ninashukuru sana kwa ajili ya wazazi, walimu wenzangu pamoja na watoto. Jumamosi iliyopita tulikuwa tunaangalia amri ya pili ambayo tulisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na kuanzia mstari ule wa 7, tukasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu yule alitajaye jina lake bure. Sasa kuna baadhi ya watoto na pia wazazi na baadhi ya walimu wamenishauri jambo, kwa sababu amri hizi zimekuwa zikifundishwa katika mtiririko tofauti tofauti kulingana na makanisa. Unaweza kukuta kanisa fulani limefundisha amri hii ya kwanza, hii hapa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kanisa, ninaposema kanisa na maana madhehebu yametofautiana katika kuzifundisha hizi amri. Kuna namna ambavyo wamezipanga, wengine wamezipanga hivi. Sasa na mimi kuna namna ambavyo nimekuwa nimezipanga. Sasa zimeleta baadhi ya watu wameuliza na baadhi ya watoto wamesema hiyo ni amri ya uliofundisha ni ya pili, sio ya tatu. Sasa tunatamani tutumie mfumo huu ambao Biblia imeelekeza. Najua pengine kwenye kanisa fulani walifundisha amri ya kwanza ni hii, ya pili mpaka ya 10 ni hii, ni hii, wamezipangilia katika utaratibu wao. Sio dhambi. Hata Yesu kuna kipindi aliulizwa, alimjibu yule bwana tajiri aliyemwambia nifanye nini? Yesu akamuuliza unazijua amri? Yesu hakuanza kutaja ya kwanza, ya pili, ya tatu, alianza kumuuliza unazijua amri? Usiue, usiibe, usizini. Kwa hiyo tutatumia sasa utaratibu ambao Biblia imetaja kulingana na mistari ambayo imetajwa kwenye Biblia. Kwa hiyo tutafuata huu taratibu ambao si pishani na mafundisho yale ambayo yamefundishwa kwenye makanisa. Amri ni hizi hizi 10 za Mungu, lakini hebu tufuate tu ule utaratibu ambao Biblia namna ambavyo umezipangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi ile amri ambayo nimeifundisha kwa mujibu wa kipindi kile kilichopita, kwa mujibu wa maelekezo, kwa namna ambayo Biblia imezitaja, ile ni amri ya tatu. Kwa hiyo ile amri itabadilishwa, tutakuwa ni amri ya tatu. Tunakuja kwa mtiririko huu hapa kwamba sasa hii tunayofundisha ndo amri ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tumeelewana hapo, watoto wa Mungu. Kipindi kilichopita tunasahihisha kwamba ile amri ilikuwa ni ya tatu. Kwa hiyo ile itoe kwenye amri ya pili iweke kwenye ya tatu. Sasa leo tutajifunza amri ya pili kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka, kama vile ambavyo nimekuambia mwandishi wa hichi kitabu kwenye ile historia ya Biblia ni Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru wazazi pamoja na watoto ambao mko makini, mnatufuatilia na mnatushauri vizuri, na mimi napokea ushauri na kuweka ile vitu vikae vizuri katika jina la Yesu. Kwa hiyo amri ya pili tunaisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura hiyo hiyo ya 20, lakini tutasoma mstari ule wa 4. Biblia inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5 nasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami, mstari wa sita sema, nami na warehema elfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo amri ya pili, mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii amri ni amri ya pili. Unajua Mungu alipokuwa amewatoa wana wa Israeli kutoka ile nchi ya utumwa, wakati anampa Musa hizi amri, wana wa Israeli walikuwa wameharibiwa. Nilisema kwenye kile kipindi cha kwanza, walikuwa wameharibiwa mioyo yao na miungu ya Wamisri, kwa sababu walikaa Misri zaidi ya miaka 400. Kwa hiyo walitumikishwa tu sio kwa shughuli na kazi, lakini walitumikishwa mpaka pia na miungu, walifundishwa kuabudu miungu ya Kimisri. Sasa kipindi kile cha zamani cha kipindi hiki cha Wamisri, walikuwa wana miungu mingi sana, watoto wazuri wa Mungu. Yaani ukisoma historia walikuwa na miungu, yani miungu zaidi ya 500. Yaani unakuta kuna mungu jua, kuna mungu mwezi, kuna mungu anayeshughulika na upepo, kuna mungu anayeshughulika na nyota, kuna mungu wa bahari, kuna miungu ya samaki. Kwa hiyo katika taifa la Misri kipindi hicho cha miaka hii kulikuwa kuna miungu mingi sana. Kulikuwa kuna miungu mingi sana. Wanaabudu ndama, ng'ombe. Ndio maana ukikumbuka wakati ule Musa amechelewa kuzileta zile amri, wakaamua kujitengenezea Mungu, wakatoa pete zao za dhahabu, hereni, wakaamua kujitengenezea kimungu. Sema huyu amekaa muda mrefu huko, pengine ameshakufa huko milimani, sisi tunasubiria, lazima tuwe na Mungu ambaye tunamwabudu. Wakafanya pale fujo, wakatengeneza, wakayeyusha dhahabu zao, wakatoa fedha, wakatengeneza miungu ili waweze kuiabudu. Sasa katika hii amri ya pili, Mungu anamwambia Musa akawape hawa wana wa Israeli kwamba wasijichongee, wasijifanyie sanamu ya kuchonga ya kitu chochote kile kilichoko juu mbinguni na hata kilichoko duniani. Wasijifanyie kabisa hivyo vitu. Amri ya kwanza pale anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu anawapa hii amri ya kwamba wasijifanyie. Na hata sasa hivi, mtoto mzuri wa Mungu, tuna baadhi ya familia, tuna baadhi ya watoto tunafahamu, tunakutana nao tukizunguka mashuleni, tukifanya huduma, wengine kanisani, unakuta wamepewa miungu, wengine wamebeba irizi. Ukibeba irizi ni aina ya Mungu ambaye anatumikiwa. Kwa hiyo Watoto wazuri wa Mungu, wakati mwingine hata mkiwa mnaenda majumbani, ukiwa unaona mnaenda mnatoa sadaka makaburini, kwenye miti, hiyo ni aina ya miungu. Siku moja muulize mzazi au aulize, mbona hawa watu wanafanya hivyo wakati yuko Mungu anayepaswa kuabudiwa? Tunatakiwa tumwabudu Mungu wa kweli. Tunatakiwa tumwabudu Mungu Yehova, Mungu mwenye enzi yote, ndio Mungu wa kweli. Sio kwenda kuabudu vitu, sio kwenda kusujudia vitu. Mungu anasema kabisa, yani atawapiga, atawapatiliza hawa watu uovu kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto mzuri wa Mungu, hata hofu inapozidi inachukua ile nafasi ya Mungu ndani. Yaani kitu chochote ambacho kitachukua nafasi kubwa ndani ya moyo wako, hicho kinageuka kuwa ni sanamu ya kuchonga ambacho unakiabudu. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu mnaonisikiliza, inawezekana kabisa kwenye nyumba ya ibada unayoingia kusali hakuna sanamu ambayo mnaiabudu, lakini maisha mnayoyaishi, hofu iliyoko ndani, unaogopa sana kitu fulani, wengine wanaogopa sana mitihani. Ukisoma Biblia, wakati kina Joshua na Caleb wanaenda kuipeleleza ile nchi ya ahadi ambayo walitumwa kwenda kuipeleleza, Biblia inasema walionekana wale watu kuwa ni majitu na wana wa Israeli ni kama vile mapanzi. Lakini na pia mji ulikuwa una watu wenye nguvu na wenye uwezo mkubwa. Waliporudisha hii taarifa, hawa wapelelezi wa kwanza wakasema, jamani, wale watu hatuwezi kushindana nao. Una ukweli, ukiangalia huu ukweli wa macho ya damu na nyama, ni kwamba kweli Israeli alikuwa hawezi kupigana na wale wanajeshi. Ni kweli wao uwezo wao ni mdogo ukifananisha miili yao na wale, wao walikuwa ni wadogo, lakini ndani yao walitakiwa kumwangalia Mungu, lakini sio ukubwa wa ile vita iliyoko mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto mzuri wa Mungu. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, inawezekana kabisa kwenye familia yako umetoka ni familia ambayo pengine haina nguvu sana ya kiuchumi, na ukitazama mbele yako, ukiangalia watoto wenzako, unaona kwamba wanaweza kufanya kitu fulani kwa sababu wazazi wao wanawawezesha. Na mimi nataka nikuambie, nikutie moyo unayenisikiliza, unaweza kufanya kwa sababu ya Mungu anaweza kukuwezesha ukafanya, ukimwamini, ukimtegemea, ukimfanya yeye kuwa ni Mungu wako, kwamba ndiyo mimi sina mzazi pengine wa kunisaidia kufanya hivi, mimi ndio sina uwezo wa kufanya hiki, sina mtu nyuma yangu, lakini unaye Mungu. Mungu ni wa wote. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine Mungu pengine ameruhusu hayo mazingira umekutana nayo ukiwa bado mdogo kabisa, ni kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Na Mungu anafanya kila kitu kwa kusudi, wala usilalamike, usijione kama ni mtu fulani ambaye, mtoto fulani ambaye mimi ni mtu wa bahati mbaya, nimesahaulika au sijapendelewa na Mungu. Hapana. Mungu anafanya. Kusoma kwenye Mithali ile 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, anasema Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi, naam hata wabaya siku ya ubaya. Kwa hiyo amri hii ya pili inatukumbusha ya kwamba Mungu aweko pale, tuondoe vitu vingine vyote ambavyo vinaweza vikanyang'anya nafasi ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu, ukiwa na tatizo, ukiwa na hitaji, muombee baba, muombee mama pale nyumbani. Kupitia yeye Mungu anaweza akamgusa akakupatia lile hitaji ambalo unalitaka. Mwambie Mungu, mimi Mungu na mimi nahitaji kuwa na uwezo darasani kama fulani, na mimi na Mungu nisaidie niponye afya yangu. Yaani ukiwa unakuwa na imani kwa Mungu, alafu mambo yako unayapeleka moja kwa moja kwa Mungu, Mungu atafungua milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma wakati wana wa Israeli wanakatiza kwenye ile bahari, ilikuwa hakuna njia. Wakiangalia kushoto hakuna njia, wakiangalia kulia hakuna njia, wakiangalia mbele yao wanaiona bahari, wakiangalia nyuma yao wanaona jeshi kubwa la Misri linakuja. Musa akamwomba Mungu, Mungu tunafanyaje hapa? Mungu akamwambia Musa, usinilie, una nini mikononi mwako? Yaguse maji. Mungu akampa miongozo Musa, Musa akayagusa maji na maji yakagawanyika.
Na wakapita mahali pakavu. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, mweke Mungu kuwa ni msaada wako. Hata kama kuna mitihani unafeli, hata kama kuna vitu unatamani kuvifanya unashindwa, endelea kumwomba Mungu, endelea kumtumainia Mungu. Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ameweza kubadilisha historia za watu kusoma kwenye Biblia, kama ameweza kuumba mbingu na nchi, hilo tatizo ama hitaji lako ni dogo sana kwake. Kwa hiyo ni kuombea mtoto mzuri wa Mungu kuwa na imani ndani yako, mweke Mungu kuwa wa kwanza. Usiogope juu ya mazingira ambayo yanakuzunguka, usiogope juu ya baadhi ya marafiki ambao wanakukwaza, wanakunyima amani na utulivu ukiwa shuleni ama ukiwa kwenye michezo. Wewe mwambie Mungu, mshtakie Mungu kwamba Mungu, mimi sina wa kunitetea isipokuwa ni wewe. Uwe na uhakika kabisa Mungu atasimama upande wako na atakutetea, kwa sababu umemfanya yeye kuwa ni Mungu wa maisha yako. Hata wewe mzazi unayenisikiliza, chagua kumfanya Mungu kuwa ni Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala chochote kilichoko mbinguni ukaviabudu. Mungu hataki tumwabudu Mungu peke yake. Wakati mwingine Mungu anaweza kuonekana kwamba anachelewa kufanya jambo fulani. Ndio maana kuta watu wengine wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, wengine wanakimbilia kwenye kufanya uhalifu ili kujipatia yale mahitaji yake ama mahitaji yake analotaka kupata. Nataka nikwambie hivi ni kwamba mtegemee Mungu. Mungu anasema siku moja kwake ni sawa sawa na miaka elfu na miaka elfu ni sawa sawa na siku moja. Kwa hiyo Mungu anaweza kafanya jambo ambalo likawa ni jibu la miaka 1000 mbele. Kwa hiyo usifanye haraka, endelea kumtumainia Mungu. Mungu ni mwaminifu. Alafu anasema hata siku moja, yani hauwezi ukamuomba mkate akupe jiwe, muombe samaki akupe nyoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa wakati mwingine ukiona unamuomba mtoto mzuri Mungu kitu fulani amekichelewesha, wewe msubirie. Pengine amezuia kitu fulani kwa ajili ya usalama wa kwako peke yako. Mungu anafanya kila kitu kwa kusudi, na Mungu ni mwema. Ndani yake Mungu amejaa wema, hajawahi kujawa na ubaya, hajawahi kuwa na ubaya ndani. Kwa hiyo tusubirie wema wake kwa saburi, tumsubirie tu. Anaweza akachelewa kwa namna ya kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu huwa hachelewi, huwa anampa kila mtu kwa wakati wake. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya amri hii ya pili. Na kama mzazi wako amekuwekea kitu, mwambie mbona tunaenda kanisani afu bado mimi nabeba irizi, mbona tunaenda kanisani lakini bado tunafanya zile ibada ambazo hazifai. Mwambie baba, mwambie mama, tunahitaji kumtegemea Mungu. Mungu amesema ya kwamba tusijifanyie sanamu za kuchonga wala vitu vyovyote tukaviabudu na kusujudia. Mungu hataki. Mungu anatutaka tumwabudu yeye peke yake. Na Mungu ameweka adhabu. Ikitokea unafanya hivyo, basi adhabu itakuwepo juu yako. Basi Mungu akusaidie mtoto mzuri wa Mungu unapoendelea kutafakari na kujifunza hizi amri 10 za Mungu, lakini pia na kuzitii na kuziishi, na zitageuka kuwa baraka kwako ukiziishi na kuzitii. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Ninamwombea huyu mtoto anayenisikiliza. Ninaomba kwa ajili ya huyu mzazi anayenisikiliza. Ninaomba kwa ajili ya huyu mlezi ambaye amemwezesha mtoto wake kujifunza kupitia neno lako, kupitia vipindi vyetu hivi. Mungu, naomba baraka katika jina la Yesu. Ninaomba baraka kwa ajili yao. Mungu, pia naomba ukawabariki kwa wale ambao wanatuombea na kututumia sadaka zao. Mungu, ukawabariki katika jina la Yesu. Ukawatokee Mungu katika vyanzo vya mapato yao katika jina la Yesu Kristo, ambao wanaungana na sisi katika kueneza habari hii njema ya Injili kwa njia ya mitandao ya kijamii. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu nimekuomba nikishukuru, amen. Basi ndugu mtazamaji, Mungu akubariki. Siku ya kesho Jumapili tutakuwa na kikao cha kwanza cha harambee ya kununua vyombo vyetu vya Injili. Tunatamani kuwa na vyombo vizuri kwa ajili ya kutengeneza, kuboresha uzalishaji wa vipindi vyetu kwa kweli. Kwa hiyo nikukaribishe wewe mzazi mlezi ambaye unanisikiliza. Kama uko Dodoma, karibu. Baada ya kikao hiki cha kesho, basi uwe na uhakika tutatuma taarifa na utaweza kutusapoti kwa kiasi chochote kile ambacho Mungu atakuwa amekujalia. Tunapokea na tunashukuru, na Mungu akubariki. Amen.
Nani aliye juu yetu?